Mnaona? Hebu niambieni kama mnaona. Where can we find this template? Nitaweka link kwa hii video ya, nitaweka hii link kwa hii video ya nini? Hii video ya YouTube, hii YouTube video ikisha load. Ikisha load. Sawa. So hii ni template peke yake. Tutaangalia actual resumes. Sawa. So unacheki hapo hivyo inakwambia jina yako, unaweka hapo jina yako, alafu city, state. So kama uko nje ya country unasema Nairobi, Kenya. Nairobi, Kenya, alafu unaweka your email address, unaweka phone number yako. Tumia nini? Tumia hiyo +254. Watu wajui kuandika namba yao internationally, una namba yako kama tuseme ni 0722 bla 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 bla. Ukiandika namba yako internationally unafaa kuandika country code ya Kenya ni 254, country code ya Tanzania ni 255. Yeah, whatever country uko. So unasema +254 kama wewe ni Mkenya, +254, unatoa 0 ya 07, +254 7 something something, hiyo hiyo unaweka namba yako. So unatoa 0 ile ya 07 una replace na +254. Umeshikanisha wadau? Yeah, hiyo ndio kuandika namba yako internationally. Alafu kama uko na profile hapa nasema utumie, kama uko na profile ya LinkedIn uweke, si lazima uweke hiyo profile ya LinkedIn, but jina, nini, whatever, Dar es Salaam, Tanzania, your email address, phone number yako, alafu kasummary kanakuaga ni mzuri kuweka summary kuambia mtu vile, as in who you are, una highlight, unaona summary ya relevant experience yako kulingana na job, hiyo ile kampuni ulifanyia, alafu notable accomplishment, unaona kama nini yako, wewe ni accountant, uli wait, let's say like the tuseme kama one of the things that came up, hii ni technical, watu si accountants hamtaelewa. Sasa kuna kama ka US kuna wali nini a new leasing standard, unaona ASC 842, mtajua hiyo ni nini, but hiyo ni leasing standard so many companies wame have kuadopt. So kama wewe uli lead hiyo project ya kufanya watu wakuwe compliant na nini, na leasing standard, unaweka tu hapo hivyo, nilifanya hivyo na tuka, ama kama ni sales, uli lead department, sales zika increase hivyo hivyo, ama sales associate bla bla bla, ni hapa hivi nikiwa kwa hii kampuni nilifanya hivi na hivi na hivi. Sawa, hii ni template, tutaenda kwa resume za ukweli, so usininie hizi una, alafu sasa unafika kwa experience, unaweza exchange kulingana na nini yako. Kama wewe ni mtu hauna experience mingi, uko na shule mingi, unaweza weka shule kwanza, unaweza weka shule kwanza. Sawa, so unaweka experience, company, iko city gani, alafu country gani. Juu najua naongelesha hapa watu wanaongea Kiswahili, so watu wa wherever. Kama wewe ni mtu wa Kinshasa Congo, unaweka hapo hivyo hiyo kampuni Kinshasa Congo, unaweka job title, ulikuwa na nini gani, alafu hiyo action verb. Action verb ni hiyo nini, managed, nilifanya nini, nili edit, alafu unaweka outcome, unaweka outcome, ulifanya hizi sasa ni manini, zile vitu ulifanya. Msijali, hii nitaenda kwa actual examples. Naenda kwa actual examples. Watu wanauliza nini yangu ya Telegram iko kwa nitapost kwa nini? I think kwa most videos from now on mtaipata. Otherwise ukienda kwa about ya nini yangu ya YouTube utaipata hapo hivyo. Sawa. So ni mzuri kuweka, usiweke tu zile manini generic, usiweke nini kwa nini generic. Watu wanasema mmejaribu Telegram ya TikTok inakuanga, TikTok haipendagi ma links. Angalia YouTube, ya YouTube inafanya. Sijasikia mtu amesema ya YouTube haifanye. Everyone I think amejaribu TikTok ikamshinda, akikam YouTube inafanya kazi. Sawa. So job title, alafu unaweka experience zako zote zenye ni relevant, alafu education, Unaona, academic degree gani ulisomea, major gani, university gani, city na country gani. Unaweka qualification zako alafu skills zako hapo hivyo unazilist. Alafu hiyo ndio nini inatosha hiyo. Unaona hiyo ka templates ako ni ka one page, ako ni ka one page tu, una ka load hapo ni ka one page kanini ka template. Ukiwa sasa hapa sasa ukiwa msee ako na nini, msee ako na experience kibao, inaweza enda two pages, inaweza enda two pages, na ni kwa sababu wewe utakuwa na experience kibao, utakuwa na experience kibao, kuna vitu kama wewe uko na ma license, ma affiliation, ma certification. Hiyo sasa huyu ni mtu manager ako na manini mingi, mtu manager ako na yeah. Sawa sawa. Najua ile kitu mlikuwa mnangoja sana ni masample of which without much further ado tuingie kwa nini? Tuingie kwa examples za maresume. Ya kwanza ni ya nimetafuta nini ya nini, forklift operator. Sawa sawa. Forklift operator. Sasa hapa mtapata nini? Mtapata the real examples. Alafu acha niifanye ikuwe kubwa. Nimejaribu kuendea yani zile manini. I think hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. Unaona kama sasa hapa hivi huyu msee si lazima uiweke hivi, but huyu ameiweka, unaweza iweka ikuje across ama unaweza iweka ikifall down. Kama huyu sasa anasema huyu ni Patricia D Baker, ni certified forklift operator, anakuwekea email yake hapo hivyo na phone number, na ameweka nini, ameweka LinkedIn yake hapo hivyo. Si lazima uweke LinkedIn, lakini kama unataka unaweza weka LinkedIn nini, link ya LinkedIn yako hapo hivyo. Alafu anasema summary of qualification. So huyu ni forklift operator, anatafuta kazi za forklift. Anasema summary of qualification, anasema competent forklift driver with 3+ years of experience driving side standing and front facing. Hiyo ni mtu wa forklift ataelewa ile kitu hiyo inamaanisha, kwa sababu mimi sijui side standing na front facing ni nini, but obviously mtu amesomea forklift atajua hii ni nini, sawa? Alafu unaona anakwambia amesema ame quantify experience yake 3+ years of experience, sawa. Alafu the other thing amesema, amekwambia maintained 100% safety rating while achieving 105% peak and pull output or higher. Yaani huyu msee, yani mimi si mtu sijui historia ya forklift, lakini iko ina unaona hizo manamba zina pop up hizo manamba. Anakwambia 100% safety rating, 105% peak and pull output or higher. Unaona, anakwambia ako OSHA forklift, ako na OSHA forklift certification. Anasema looking to utilize and build upon forklift skills as a new forklift operator for hiyo kampuni una apply. Unaona, yaani msee hata so just by hiyo summary ya qualification yake inaweza mimi tayari mimi kama hiring manager nikikuja nisome hiyo summary inanishow that's a competent person. Unaona, inaniambia that's a very competent person. Hata sijui ile kazi anafanya, but huyu ni mtu nafaa nikuwe na yeye na interview, nimuulize manini, nimuulize actual other questions, ni dig in kwa nini na ile kitu nitafanya quickly, nitaenda about kuandika summary na nini, alafu anakuja work experience. Work experience anasema alikuwa forklift operator and warehouse associate. Anasema kutoka April mpaka May 20, April 2016 mpaka May 2019, na alifanyia Zalmon Warehouse number 4, Brooklyn, New York. Anakuja anasema key qualification and responsibilities, anakuwekea hapo hivyo nini, anakuwekea hizo examples. Unaona, anakuwekea hizo examples, hizo ni analyst key qualification na responsibilities.
Anakwambia vile alifanya, I coordinated. Sasa watu walikuwa wanauliza kuandika in third person ni nini? Kuandika in third person ni hivi. Kuandika in third person ni, unaona vile anasema, coordinated with shipping clerk and receiving clerk to dock trailers and load shipments and ship products by loading trucks. Umse hajakwambia yeye alifanya, but anakwambia in third person. Yani nikaa ninakuonyesha vile nilifanya. Coordinated, fulfilled company orders by using pick and pull system hizo. Alafu one of the things amefanya after kuandika hizo nini, hizo bullets za ile kazi alifanya, anakuja hapa anakuambia key achievements. Unaona key achievements amezi highlight hapo hivyo key achievements. Anasema achieved a minimum of 101% pick and pull output during each shift. Alafu maintained 100% warehouse safety record through 3 years of forklift driving. Yaani mse amechukua, si mtu tu alikuwa tu ana clock in, ni mtu amenini, amechukua hizo nini na amezi highlight, alafu anaendelea na kupatia job ingine, experience ingine, hivyo hivyo. Alafu after hapo anakuja anakupatia education yake, mahali amesomea. Huyu hata hajamaliza kusoma, ako bado ako shule. Anasema majoring in operations management technology, Bachelor of Science, ako Brooklyn, New York, expected graduation 2022. Akiandika hii kitu ako amegraduate na ameweka masomo hapo. Unaona sasa, mtu alikuwa anauliza masomo au huyo mtu alikuwa ananiuliza story ya masomo, angalia, anasema relevant coursework. Coursework ile amefanya, amesema amefanya, amesomea kwa shule inventory management, managerial accounting, business management, warehouse operations, principles of management, project management, transportation and traffic, supply chain and logistics, warehouse health and safety. So tayari huyu msee yani amechukua experience yake ya shule, ako tu na job mbili. Unaona huyu msee ako na job mbili na alianza kufanya kazi 2015 mpaka 2019. Ako na job mbili, nini yake, ako shule, lakini amekuja ame highlight courses alifanya shule zina relate na kazi ya forklift. Haya, alafu si lazima hii kwanza hii si lazima uweke, alafu anaweka key skills zake, certification, ako na OSHA certification na anasema ako na membership hapo hivyo. Languages, kama uko na kitu kama Spanish unaongea, kama unaongea kitu kama Spanish una nini, ni poa unaiweka hapo hivyo. Watu wanauliza ni nini ninaonyesha, naonyesha sample ya nini, sample ya resume hapa nini, hapa YouTube. Sawa. So hiyo ni forklift, hiyo ni forklift operator. I think sijui kama mnaona ile kitu ninamaanisha. Yaani mse analeta experience yake inakuwa all rounded, all rounded. By the time unasoma hii story, mse amekuconvince umpatie kazi, umconvince umpatie kazi. Tuende kwa ingine. Ingine tunaangalia ni senior sales associate. Senior sales associate, the same thing, unaweka jina, unaweka nini, title ya hiyo nini, hiyo kazi unatafuta, ameweka namba, ameweka email yake. Si lazima uweke LinkedIn nini, link ya LinkedIn. Alafu anakwambia summary, energetic friendly sales associate with 5+ years of retail experience. So kwa ile bullet umewaambia ile nini unafanya wewe ni, unaona unasema friendly, energetic friendly sales associate with 5+ years of retail experience. Tayari employer ashaona huyu mtu ako na 5+ years experience kwa retail. Unaona, alafu wanasema extensive product knowledge and technically proficient with modern point of sale systems. Huyu ni mtu ana refer hii kitu, si kutaja tu vitu generic, anaongelelea vitu specific. Alafu anakwambia maintained 99% positive customer feedback score. Siliwaambia historia ya quantify vitu very important. Unaona, una quantify, yani design ukisoma tu hivi ina jump out. Alafu anasema Canadian Professional Sales Association certified. So huyu ako na certificate tayari.
Anasema seeking to leverage proven merchandising, upselling and customer service skills to become a senior sales associate at hiyo kampuni. Na very likely huyu ni mtu aliangalia job description, hiyo sentence ya mwisho akaiweka kulingana na job description. Amesema seeking to leverage proven merchandising, upselling and customer service skills to become a senior sales associate at hiyo kampuni. So ni hivyo tu by the way. Alafu anaendelea kwa experience, anawashow amefanya Maple Leaf, Toronto, Ontario, retail sales associate. Anakwambia zile vitu alifanya, bado ako hii job. So hii job bado anafanya. Hii job bado anafanya September 2017 to present. Anakwambia zile vitu alifanya, managed sales floor, aka maintain highly detailed product knowledge and familiarity with forthcoming product releases na hizo story zote, sitaki kusoma vitu particular. Alafu after kuweka hizo task zote alifanya, anakwambia key achievement ni nini, ni kitu gani nime accomplish sana kwa hii job. Anakwambia key achievement ni I achieved a 99% customer feedback score in the first month of employment and maintained it constantly ever since. Buda, alafu niambie huyu si mtu utapea kazi ya sales associate. Unaona? Yaani hii sasa ni ile story unasoma hii. Unapea huyu jamaa kazi. Unampea kazi kwa sababu 99% customer feedback kwa mtu wa retail, that's very good. Hiyo ni very good, very so kuquantify vitu ni very important. Sawa, alafu ana list hizo nini zingine, alafu ana list nini? Ana list masomo. Ana list masomo. Haya, haya, haya. Tuende tuchambue kidogo nini? Tuchambue kidogo summary na some of the things haufai kufanya kwa account nini yako summary. Tuangalie nini? Tuangalie nini profession yangu accountant. Accountant. Watu by the way bado watu wananiuliza story ya kao, bado sijafanya story ya kao, ndawafanyia story ya kao nini? Watu wanauliza na security guard job. Ndawekea hiyo link, hiyo link iko na hizo description zote za makazi. Sawa. So anakwambia ukiandika kama nini summary example, anasema mtu ameandika ati CPA, CMA seeking position. Sa sikia kitu generic. Sikia sasa statement generic ati huyu mtu ni CPA, ni accountant. Anasema CPA very qualified, CMA very qualified, seeking position at high end firm. Hapo anasema skilled in accounting reconciliation, IT skills and financial reporting. Have worked closely with cross-functional teams to improve the accounting process. Very generic. Huyu mtu hakuna kitu amequantify. Huyu ni mtu amenini historia pengine hata amegoogle hii kutoka kwa resume sample akaeka hapo. Unaona? Hii ndio I think I hope mna notice difference ya kucall out vitu quantifiable, kuquantify vitu na kuweka tu kitu generic. Hata wewe huwezi pea huyu msee accountant kazi. Wewe unaweza pea huyu jamaa kazi. So this is not the way. Hii sio njia ya kuandika. You need to stand out. Unaona? Anakwambia this is the right way inafaa kutokea kama hiyo. Unaona? The same person alikuwa ameandika this is the right way unafaa kuiweka. Anasema so the right way, anasema this is an example of vile unaweza iweka the right way. Results driven senior CPA and CMA with 8 years experience at Amex and Cisco, seeking to leverage proven skills in account reconciliation and IT for Goldman Sachs. Hiyo ni kampuni yenye ana apply. Enhanced Amex's cloud computing practices to save. Alikuwa ameongelelea story ya Amex, ile kampuni alisema ako na 8 plus years 8 years ya experience. Anasema enhanced Amex's cloud computing practices to save 800 department hours per year. Unaona?
Huyu mtu amequantify. So hey, hiyo kuquantify inafanya una in oomph. Mtu ajui oomph, unaongeza oomph kwa resume yako. Usikuwe tu hivi unabandika tu kikitu hapo kinakaa kikitu boring. Alafu anasema found recurring issue that saved 2.5 million annually. Buda alifind issue ikasave 2.5 million annually. Alafu mliona huyu mwingine vile anasema ati CPA seeking position at high end, skilled in accounting, have worked closely with cross-functional teams to improve. Bure, hii ni kitu, hii ndio itafanya unyimwe. Na sasa ndio unakuta kama unaandika hivi, hakuna kitu special unaleta kwa hiyo kampuni, you don't stand out. Hii kitu utaenda kucopy kwa nini utaipata huko online. So very important kuquantify. Ukicheki kama sasa hii msee amekuja akakwambia ako na 8 years ya experience, amefanya, amekwambia zile kampuni amefanya, Amex na Cisco, American Express na Cisco. Alafu amekwambia nini? Amekwambia alisave 800 department hours per year kwa nini alifanya, ali enhance nini practices za cloud computing, akasave hiyo kampuni 800 department hours per year. Alafu akafind an issue yenye ilisave 2.5 million annually. Hizo ni results. Kusema na kutenda, kusema na kutenda. Sawa? Hiyo sa oh yeah, tuangalie nini ingine by the way. Tuangalie entry level nini summary ingine mtu ameandika. Anasema junior accountant seeking entry level accounting position. Unaona? No actual on the go job experience yet in the accounting world, but I'm very eager to learn. I've got great interpersonal skills. Hii ukisoma by the way inakaa ni kitu inakaa resume mzuri. Inakaa resume mzuri. But hii kitu ni bure kwa sababu hakuna kitu ina highlight. Imesema ati wewe ni junior accountant, una seek entry level position, hauna any experience, uko eager to learn na uko na great interpersonal skills. Hiyo ina fall short. But the same same person, unaona, anachukua tu nini, anasema the same same person unaiandika the right way. Inaiandikwaje? Enthusiastic entry level accountant, prepared 15 tax returns in the past 6 months, consulted to local convenience store as a CPA. Unaona? As a part-time volunteer accountant at a nearby animal shelter, I identified 6,000 cost savings that saved the life of 500 dogs and cats. Yani huu ni msu mumeshikanisha story ya kuquantify. Very important. Ina kuseparate. Ingine ukipanda huku juu, hii inakaa boring, very boring, hata hakuna kitu ina pop out kwa hiyo screen. Alafu ukikuja hapa ili unatoa practical, even though huyo msee hana experience mingi, amechukua tu vitu alifanya akatuunganisha pamoja aka make a very good nini summary ya kazi. So that's hiyo ndio the idea, hiyo ndio the idea ya nini, hiyo ndio the idea ya wacha tuangalie, sijui tuangalie job description. Wako na examples kibao. Ndatumia hizi links nini, hizi links zote. I think hapa wanajaribu ku explain nini job experience vile unaweza i-explain. Juu unaona kama hapa msee akiandika nini, hii huyu msee akiandikia hii experience ya American Express anasema ati alisupport general accounting functions for the monthly close process, improved cloud computing best practices to enhance data security and save 800 hours per year, saving the department 800,000 annually. Identified a company-wide issue that saved 2.5 million per year. Na huyu msee yani results to results zinatokea mazee, zinatokea kwa hiyo nini. The wrong way ya kuandika ni hivi, the same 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 vitu huyo, the same two people, but very different ways ya kuandika hiyo kitu. Huyo mtu haufai kuandika hivi, anasema ati supported general accounting functions for monthly close process, integrated cloud computing with account reconciliation, responsible for journal entry preparation, coordinated recording of month end activity. Buda, hakuna, haujajiseparate. So enda uangalie resume yako, angalia zile kazi ulifanya, ni kitu gani ya important ulileta kwa hiyo kampuni, highlight hiyo kitu, quantify hiyo kitu, hata kama ni kitu kidogo, iquantify, kwa sababu ukiquantify kitu itafanya ita jump out of the page, it will jump out of the page na ita attract mtu anasoma nini. Otherwise ukiandika vitu boring, hakuna mahali na nini, hakuna mahali naenda, hakuna mahali naenda. Hii ni nini nyingine ya kuandika. So amesema have yet to work as a business accountant, accounting experience. Huyu mtu ana experience yoyote, lakini ameandika kwa resume have yet to work as a business accountant. Alafu anaandika other experiences, amefanya kazi kama volunteer ama bartender. The wrong way to write it. Alafu ukiandika the same person akiandika, unaona una highlight vitu, unatoa vitu, unafanya numbers zi pop out, numbers zi pop out and on and on and on. Hivyo ndawatumia nini? Ndawatumia hizo links za kuandika nini? Kuandika hizo mawera. But yeah. Kuna job mlikuwa mnataka kuona? Kuna job mlikuwa mnataka kuona tufanye ya nini? As in types of jobs mlikuwa mnataka kunini? But that's the idea before tuingie nini, tukutaka tume wrap up. Leo sitaki kukaa hapa tena sana. Sitaki hii nini kwe kubwa hivyo nini sana. Acha turudi kwa comment. Pali nilikuwa nimeachia. Nasema good work, good work, good work, good work. Sema good work, amazing blessings to many. Asante, asante Lilian. Asante.